Wananchi wameombwa kumuenzi baba wa taifa kwa vitendo alivyovifanya katika kata ya Miono, halmashauri ya Chalinze, wilaya ya Bagamoyo, alipotembelea hapo wakati wa uhai wake mnamo mwaka 1988 na kuelezea hali ikoje tangu enzi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika masuala mazima ya kimaendeleo. Hayo yamesemwa na ndugu Abdul Sharif Zahoro, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Bagamoyo, akiwa ndiye mgeni rasmi wa hafla hiyo, na wakati akiongea na wananchi ambao pia ni wanachama wa CCM kata ya Miono leo.
Je, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakati leo tuko kwenye kumbukumbu yake, Watanzania wote na vijana wenye mashuhuda. Je, nchi ilipo sasa na ilipotoka, watuambie wenzetu sasa ikoje na ilipokuwa mwanzo ilikuwaje? Leo tuko Miono. Katika historia inaonyesha kama Mwalimu alifika hapa Miono, na liko jengo pale tumeonyeshwa Mwalimu pale amelala. Lakini mwanaweza akasema sio Mwalimu peke yake tu, na alipokuja kwa kazi ya msingi ya hospitali kule JKU, JK nani walimu JKT na walilala hapa. Sasa leo lazima tuseme kwanza, tuambie Mheshimiwa Diwani tulikotoka na tulipo sasa. Je, tumemwenzi Mwalimu? Hawa tukumwenzi Mwalimu. Mwalimu hatumwenzi tu kwa maneno. Lazima tumuenzi kwa kufanya kazi na tumuenzi kwa vitendo. Na moja kumwenzi Mwalimu ni kufanya kazi. Atuambie diwani, je, katika sekta ya elimu Mwalimu alikuwa ni mwalimu? Je, ndani ya kata Miono imekuwaje elimu ndani ya kata Miono? Hivi sasa tulipo na baada ya Mwalimu ilikuwaje? Na maneno mengi ambayo Mheshimiwa Diwani anatupitisha ili vijana wetu hao waweze kutambua tulikotoka. Historia inaonyesha kwamba tuko katika sehemu moja muhimu sana. Kama vijana lazima waitambue historia. Wasipotambua historia hawa watamchukia Mwalimu, lakini pia wataichukia Chama cha Mapinduzi. Katika historia inaonyesha Mwalimu ni muasisi wa Chama cha Mapinduzi. Tangu tano na Socialist Party nikazaliwa CCM. Unajua? Wanasemaga mimi kijana wa leo ukimwambia nini maana ya CCM, anakwambia chukua chako mapema. CCM chukua chako mapema. Lakini CCM ina maana kubwa sana. Sasa matambue vijana hawa.
Katika hafla hiyo, diwani wa kata ya Miono Mheshimiwa Juma Ramadhan Mpwimbwi amesema Mwalimu Nyerere anapaswa kuendelea kukumbukwa kutokana na mambo aliyoyafanya katika taifa letu na kutuweka watu katika umoja na kutupa namna bora ya kuongoza.
Leo akina Mama Samia tusingewapata. Leo wale marehemu Dr. John Pombe Magufuli tusingewapata. Mzee Jakaya tungekutana naye tu kwa sababu babu yake alikuwaga ndio mtawala wa kweli.
Kwa hiyo manake hivyo vyote ingekuwa kuna kipande hata kama si cha nchi lakini angekiongoza. Sasa Mwalimu akaona hapana, ili fursa hii ipatikane kwa wote, kwanza navunja huu uzumbe, navunja huu uchifu. Kwa hiyo akaleta huu mfumo wa
kidemokrasia. Kwa hiyo Mwalimu bado utaendelea kumkumbuka kwa mema yake haya ambayo ameona. Kila mwananchi au kila Mtanzania ana haki ya kuongoza kwenye eneo lake hili ambalo tupo kwenye nchi yetu ya Tanzania. Mwalimu aliamini
ili yeye awe huru
lazima ahakikishe Afrika iko
huru.
Kwa hiyo Mwalimu alitumia fursa nyingi, alitumia akili nyingi, alitumia fedha nyingi, alitumia mali nyingi za Watanzania
ili kuhakikisha hii Afrika
inakuwa moja na Afrika inakuwa
huru. Kwa hiyo leo tunapokaa na kukumbuka miaka 24 ya baba wa taifa kututoka, sisi wote tukiondoka hapa lazima tukathaminiane kwamba jirani yako ndio ndugu yako wa kwanza, lakini Mtanzania yote mwenzio ni ndugu yako. Akipatwa na madhira yote lazima na wewe uhakikishe umsaidie.
Hiyo ndio falsafa ambayo alikuwa nayo Mwalimu. Lakini kama tutakaa na kuondoka
bila kujaliana wenyewe kwa wenyewe,
itakuwa hatumtendei haki Mwalimu Nyerere. Ndio maana Mwalimu alialikwa kwenye maeneo mbalimbali. Mwalimu amefanya ukombozi Msumbiji, Mwalimu amefanya ukombozi Zambia huko, Mwalimu amefanya ukombozi kwa ndugu zetu Afrika Kusini, lakini Mwalimu amefanya ukombozi kwa watu mbali mbali. Ndio.
Ndio maana mwalimu alipofariki
Mimi mwenyewe binafsi mwalimu wakati anakufa mwaka ule
99,
kwanza sikuamini, mimi najuaga,
kweli watu wanakufa, hakika kama hamna, huyu mwalimu kalala tu, iko siku atakuwepo.
lakini kumbe kadiri tunavyopata akili na kukua, kumbe bwana mwalimu amekufa kweli. Lakini mwalimu amekufa ile dongo.
Fikra zake mwalimu leo bado tunazienzi. Ndio maana mmeona sasa hivi mama yetu mambo makubwa ambayo wanayofanya wenyewe wanafunzi mashahidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa mwalimu ukisema nimuelezee kama nilivyosema, hilo shule kama alivyosema mzee mstaafu ilikuwa inaitwa Mido, shule ya sekondari ya Mido Kikalo.
Ni shule chache miongoni mwa shule zilizokuwa zinafanya vizuri kwa kipindi hicho.
Wazee hapa walikuwa wanasoma wanatoka kwa Luombo, wengine wanatoka Kibindu, wengine wanatoka wapi kwenye maeneo yetu haya, yani ya ukanda wa huku wote watu walikuwa wanasoma hapo. Lakini yote hayo ni matunda ya mwalimu.
Kwa hiyo tunasema haya, ikifika mahali na wale wengine wanaokwenda mpoto mpoto, mzee tukinyoshana ndio mkumbuke na sisi tunamkumbuka nani?
Mwalimu,
Kwa hiyo ikifika mahali mzee ukiminywa, jua bwana leo Mpimbwi leo naye kamkumbuka mwalimu.
ili mradi wote tuwe kitu kimoja.
Kwa upande wao wananchi wakiongozwa na mwenyekiti wa wafugaji wilaya ya Bagamoyo amesema anafurahi sana kuona makabila mbalimbali nchini yanachangamana ikiwa ni zao na malengo ya Mwalimu Nyerere.
Leo kuna jambo ambalo natamani kuona tunachanganyana wote, wafugaji na wakabila zingine. Hayo ni matunda ya Nyerere. Kuna mtu mmoja kaniuliza hapa, na nyewe Masai ni viongozi? Lakini haya ni matunda ya Nyerere. Kitu ambacho ametuachia Nyerere ni jambo kubwa sana, kuondoa ukabila. Hilo ambalo tunaenzi sana kwa Nyerere, kwa sababu leo tuna viongozi ambao tuko tumechanganywa kwa kila kabila. Sisi wote tunatambua sisi wote ni Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama wafugaji tunaenzi, tuna furaha kwa sababu mengi tunaona tunaenzi. Leo tuna masoko ya mifugo yetu na watoto wetu wanasoma kila sehemu. Ukienda shule mtoto wa kifugaji anasoma. Na zamani tulikuwa tunakimbia, lakini kama singekuwa Nyerere sisi tungekuwa porini mpaka leo. Lakini kwa sababu ya Nyerere leo tuna wabunge, tuna viongozi mbalimbali wa wafugaji, kwa sababu Nyerere ametuachia mambo makubwa sana ya kuungana makabila zote. Nikisema hapo kwa sababu wengi sana wameongelea kwa mambo ya Nyerere, na mimi niishie hapo. Asante sana.
Ndugu zangu, Mwalimu Nyerere kazipigania nchi ni nyingi, nitazitaja chache. Moja alipompeleka mimi marehemu Samora Machel, nyingine Uganda. Uganda ni koloni letu mpaka leo, walimu tunao kule. Zambia, visiwa vya Komoro. Ndugu zangu, niwaombe wana CCM, wana Tanzania halisi, wazalendo wa kweli, tusipende vurugu, tuombe tufe na CCM yetu hii. Niwaambie neno moja, tulikwenda Burundi tuwasaidie wakina mama. Mama anajua kwamba amebeba mtoto, kumbe paka. Mama, sisi walinzi wako tushafika, tulia, kushusha ngoja nimshushe mwanangu, paka nalia. Msijaribu kurubuniwa na watu wenye uchu wa madaraka. Msijaribu kurubuniwa na watu wenye uchu wa madaraka.
Tunafurahia wanafunzi kuwepo katika eneo hili hapa, na kusema ukweli kwamba hatukuwepo miaka hiyo ya Mwalimu Nyerere, lakini kupitia masomo yetu tunasoma darasani tumeweza kujua faida yake kubwa sana katika nchi. Tukianza tangia kutuunganisha watu kutoka makabila 120 ambayo yalijitenga kwa kila mtu lugha yake, kuanza kuongea lugha moja, tukafika mpaka kuunganisha Tanganyika na Zanzibar. Tumeona kwamba imetuletea uwepesi hata katika elimu yetu. Tulikuwa tunalipia, sasa hivi hatulipii. Majengo yanaona mazuri haya hapa, tunaona yote ni Kwa hiyo Headmaster wetu sisi hapa hatutaki watoto, tunataka wanafunzi, sisi tunamuita baba kama baba yetu alivyosema kwamba hiki ni kiwanda cha viongozi. Master mtoto huyu watu wote ni CCM watarajiwa na.
Ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nimejifunza jambo kubwa moja ambalo Mwalimu Nyerere alikuwa ni mwanafalsafa aliyekuwa anaweza kuziteka akili za watu ili waweze kukubaliana na kufanya maamuzi. Lakini cha pili, nimejifunza kwamba bila amani hakuna kinachoweza kufanyika. Ndio maana hata mvua ya makofi tunayoishusha ni kwa sababu ya amani na furaha tuliyonayo. Kwa hiyo katika yote nawahusia wenzangu tuishi katika amani na pia tuenzi maadili ya Chama cha Mapinduzi na kuendeleza.
Kutoka halmashauri ya Chalinze wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani, Risasi Mohamed, Bagamoyo TV.